Wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Ikiwa mahali hapa nimkaribishe mchungaji Ndaki aweze kuomba ili tuendelee na ibada yetu.
Tuombe. Baba Mtakatifu Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye na uzima wetu mikononi mwako, Mungu uliyeweza kutuwekea mipaka tusiyoweza kuipita. Ni kipindi kingine tunasimama mbele zako kushuhudia wazi mwenzetu baada ya kufikia mpaka wake umemuita wewe mwenyewe. Na sasa ni kipindi ambacho Mungu wetu tunaendelea na ibada yake ya kuweka mwili huu katika mavumbi kama neno lako linavyosema. Tunahitaji uendelee kuwa baraka kwa mtumishi wako anapoendesha ibada hii. Tunahitaji faraja kutoka kwako, maana bila wewe sisi hatuwezi kufanya lolote. Utuongoze katika yote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Kwenye Ufunuo ile ambayo nilisoma, kipengele cha mwisho kabisa kinamalizia kusema kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo. Nimalize kwa kusema hivi, hakuna kazi ambayo mwanadamu ataifanya ataiacha duniani isimfuate anakoenda. Haipo. Orokuiharare tuiharare jagedo. Lakini buyomba gabasukuma fanibeleja ikwire paka ngongo goyo. Maana huko kutula kwa huko kwitela kwa menzi. Waboja bamayo bamande tuliyoko yanja sana impa tusabya katuminzi ukatula yika. Olwalise wakwekela umwitela lulu hangongo. Akuchareta yakono ko kuno chakwikala lilia magega ngoko chako. Kwa hiyo kazi unayoifanya leo duniani hautaiacha duniani, utaenda nayo. Biblia inatuambia Habili hata kama alikufa kwa wakati huo, lakini bado ananena, Biblia inazungumza. Kwa hiyo matendo yao yafuatana nayo. Adamu tunamweka hapa, mema na yote aliyoyafanya ataenda nayo. Ingawa tunasema tutayaiga, wakati mwingine huwa ni story tu. Bwana atakapokuja, matendo ya kazi aliyoifanya duniani ndiyo itakayompa nafasi ya mahali atakapoenda kuishi, kwenye uzima wa milele au jehanamu. Sasa swali la msingi ni hili, mwenzangu, wewe matendo yako hapa duniani ni yapi? Manangwere wa milimo yengi wadura koyeta aleyolo ilonga iza butongi wako wile ma ndona tenene. Sasa olonimo kwako yokutuma moro washika mbano wabujua wakulema kutikwa akutuma magoya ge. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia hata wanyama wanautarajia wokovu. Bange tusukile mayobe tokoka tolaka sana. Tola sana mayobe. Acha punda afe mziko ufike. Aleo nako babo mbupanga ba mikuru nako kalapa dikanzela kuifula. Kwa hiyo lego sukile mbiti mayo jirekala ke jije jika jikike kwipo. Jirayo ko kanelo mbotongi bo mulungu. Gege baba twale twaru hatwale tutayela katora ka kwa mkaya do. Toli shuka busu kalekela ke mayo. Kashoko hoka kuikesha ko kwiporu. Nolobyo le namasarasara kako ikemba nyamu jireka ke tuye nyamu tuchiza ko bonekana jere ninkenwe ikate kashibaba ne nyamu jere nke udo. Nyamu yako bocha ntiro yo perna wirale mpaka mkaya nyamu ke ane italaka chaka.
Nyamu yako yotima nkoko nhungurume yapela nolweka kula kine kempurete koko tima nhungurume. Kemporo keyani yako bocha nhungurume. Matendo yetu yanafuatana nasi. Ni kazi gani ninafanya ili siku nikipumzika matendo yangu yafanye nini? Yanifuate. Ndugu zangu, tujifunze tu hata kwenye historia. Mabaya huwa hatuwezi kuyaandika. Tunaandika yale mazuri mazuri. Nolole kize hahale polisi hali ande kumboja mtoka yomba manyoli yakati mwana mu. Paka tukwandika kana kura jasiri. Okole yomba to hobiyo to to lagere mwana mpateli ato tujo to tola. Nolole biri koko shihe jaga. Okoyo ko kaira mushukuba to ho. Yoro tabahati ryoko timo hibe kabitaka hakati. Oye karoro moyake hampo hambo. Yiro ko kolora kete ko yombe baba de mwana mpato totola. Utoma na gengerero. Kwa hiyo shetwesha boyo wadogo bani tushireke. Tumpe nafasi Mungu tufanye kazi matendo yanayofanana kufuatana nayo. Maana Biblia inasema yeye ashindaye atapewa kuketi katika mji wa uzima na atavikwa taji. Tukwembeka na kwembeka turayo mweka mweka angu. Ulogeke kuri wakomweka bangi bari kona abantu okumweka omweka ba ulogeke phiko mweka bangi batamweka kukumana kineke kwa mweka ka. Kurazima bikira kona bantu okumweka. Bali mona bangi bana ka utunya kabo chakaka. Kagoyo mweka kitoko mfano murikera karufura mwata bakutama tama kuiso mkanisa. Bakupanda panda bale yo kashiba kuchaka. Bakogema gema noko no mkanisa mkoba bona bona. Ijumapili ile fata kwa na we chakaka. Chakaka mara nyingi nayo mucho. Tutebona ka chakaka chinge choba kita mushitiko. Olo shosha tu shitiko ni chakaka oyo ko. Olo josh. Mala yaseba. Muwa bocha bana mala batari olo lera chakaka mchoko mboka. Chobi chakaka ngo mochenga shabarogi yangu. Chakaka tokoshibona kama mdoke. Mushitiko. Na oyo kabona ka chakaka lo ka kale kema kema ko tambate. Kamweka. Bali hona abazunya bachene. Matukio ketekene rero ni bazunya neyo. Mala yaseba myetu. Niyo ba ye hakane yo baba. Ako jaka tumale lolo konje ko ata maha. Urubale tora to he kono bana bante na ko fatigia message kin tata katekene na ko bonirero. Boshiraga na kushira no butunya bange na mtoshika Moroko kaya mleta shibyo mnzila. Ukashika wosalira na sala ya Bwana Baba yetu uliye mbinguni. Utusamee makosa yetu kama nasi wewe mune bakosamewa kila roshiko makosa makosa. Totona roshiko lwakola alato ono mbele cha sema batoko bana. Kila roshiko mpako lombe sala ya kuisagelwa kila roshiko. Baba tureka chaka kila bese tuli bashibi oro imani lole washibi yangu shikoiwa kwa. Wewe hokera roshiko sala yako bese tuli bashibi to. Tohona keke onkumereje mulungu kongwera wewe mulungu oshikongo. Otwina nambura mandeke gisa kanuma kaya. Wewe kera roshiko tokolera ke babo bese tuli bashibi. Utakalo kachaka tu. Bwana asifiwe. Ubadilishe matendo yako yafanane kuenda nayo ili ukapewe thawabu inayofanana na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. No mwita la sorotoreto ntiane noro kwa mara msaba. Tokobya kitu imanire. Ulo otindo ontebile kwenga mkwandi yako byakiwa mwisho. Ituro wa mwiko otindaka lazima ukokume tohege ibengwe. Otinda mpate totindo bese. Ikamayo kana kakadamu. Enguno boketa kana ntiano kwa hokashokela. Opandeka zero. Kono mwana mtu manire to wangu. Tuitebile to na wewe wike saka namwe hiye. Ontebile keke nzunya leo baba. Ih. No nangi mukonsasira kwangu. Ina ngonangi baba kore nadore nimo. Keke no mwana mpate namwe nzunya oko. Ale akashi mwenyekiti wa baloki kata ya Ntela. Wewe nango mkanisa yako ho mwenyekiti mpa wa mayo mpa namara wa kanisa. Oyoko yalaka nango noko cho maarufu ontimi oshitabo. Bakwirola katwama na marona ngere mwana mpate wazee wa kanisa msoke hapa. Na cha hilo la mmiso msorere keke yo no mwana mpa na mwana. Jeje hamo kashia ni kamfula. Keke hii wewe kanisa eji. Ako bange mwatu mwana ko mkanisa ko ngono ya shetwa shaba ko jaka mkanisa angu. Keke bengwe hii no mkanisa na ndo tikerera na woto. Bange ni watu bahebire.
Twibana twibagana tashihagana naleo hang'wane twaha. Alecha shoka wabo mkanisa baba lupempela. Chakupukira moto ntoke chako wangu toka yakahela. Lakini Mungu ni mwaminifu, anatupa nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuishi kanisani tukiwa na matendo yanayofanana kwenda nayo. Bamayo tobocha kibozunya wokeke uroroshiko murungu wokwitanaga shetwa shako shabuzunya kuchana shako botonge wangonani bo murungu shite shetwa shako kabona miso ka murungu wina mahase. Bwana asifiwe. Haleluya. Twawelilwe corona nose nayo kubeta tole hato shika shikira tole cha tole chiba chibi miromaleyo yi. Kele Mungu helele twambere jabatoko banu mutu shitera ko mu. Oro corona moto ko shika ele. De Mungu to wango. Kwa hiyo lote nanzu nyaseba. Kikolo namala. Tunyako Yesu. Erigoroleleho hoyako tuinake mbula. Bwana asifiwe. Mwakona bakemi bambula balalira. Ari honkemi wa mbula opandikile nolo mbuli. Ohe. Paka hangwa ka hamulolera sebe ningo na hamkolera mmalejero ne numba jingo chama chaburebere halenta. Indoki hangwa kulira ale mulira turekete mwakono mwa bitetalali. Tumpe nafasi Mungu katika maisha tuliyo nayo ili tumalize kazi yetu vizuri. Mama yangu, baba yangu, wito wangu mimi ningependa kukuambia umwamini Yesu. Sio kwamba ninapoteza muda wako. Ninatamani sana siku moja unapokufa uwe na Yesu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bale ho bange bayombe gomo kufuria totura. Ale haha na aho balande bareka wela kene nguzu ya ndoki ya soda. Birembe mo Coca-Cola. Wahayo kitura ya kalema ko Coca-Cola. Bo ikorane cha hamo bale minuru tasikalaka. No kwene doka bokemo kubongwa boka baleba to no weno balemerera bali kumvye myaka ke kamale kenkeo. Olo mfula Magufuli. Eyo ale yomba wetawa yetawe nana ndege na ke. Umurungu alemeriro ko mtoro mnyanza ya moto. Uri haha na mwayanganira ka corona do. Mleyo karabano rubate na bisho mkaya. Tenanzunya to Yesu. Bwana asifiwe. Hebu nipe mchanga kidogo. Mchungaji karibu tu. Mwinjilisti yuko karibu tu kwa mchanga.
Koleo.
Koleo, koleo. Mchanga.
Kwa mchanga. Mungu amemuita ndugu yetu Adam Mikaeli. Kwa hiyo tunauweka mwili wake kaburini ili airudie ardhi. Kwa maana tu mavumbi, mavumbini tutarudi.
Naomba nipate balance mikono.
Lakini zaidi ya hayo, ndugu yetu yu mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu atakaporudi atamfufua siku ya mwisho. Kwa sababu Paulo aliandika maneno haya akisema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasioamini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Kristo Yesu Mungu atawaleta pamoja. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani. Basi farijianeni kwa maneno haya. Tuombe. Tunakupenda Mungu, Wayajua maisha ya kila nafsi ya binadamu iliyoko mahali hapa, mkubwa na mdogo, wote unatufahamu vizuri. Karibu sasa tunapomweka mtumishi wako apumzike kwenye nyumba hii akiisubiri parapanda yako. Wewe utalilinda kaburi hili na kulihifadhi vizuri. Shetani hatapata nafasi juu yake. Lakini Bwana utatenda yale ambayo tunayahitaji, ukayathibitisha na kuyasimamia. Isaidie mioyo ya wasioamini ya kwamba siku moja Bwana utaihukumu ulimwengu. Wape neema na wakati na muda wakafanye maamuzi. Waiache dhambi, maana inabembeleza na mwisho inaua. Tupe kibali cha kuishi mbele za macho yako kwa utukufu wako. Tunakuomba, tunakupenda, tukikushukuru katika jina la Yesu. Amen. Tutoe nafasi ndugu wa karibu wachache